Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha? Wangapi wana furaha? Kuna wengine hawajanyosha. Wangapi hawana furaha? Kuna wengine wenyewe hawajafikia umri wa kupiga kura au hawanyooshi popote. Lakini kwa namna ya kipekee tunamshukuru Mungu kwa kuwa kwa sabato hii tumefika. Swali jingine, wangapi ni mara yao ya kwanza kusali kanisa la Ngokolo? Wangapi ni mara yao ya kwanza kusali katika kanisa la Ngokolo? Wapo wengi. Mungu awabariki sana. Wangapi ni mara yao ya kwanza kusali katika kanisa la Waadventista wa Sabato? Wawili. Mungu awabariki sana. Na nasema hivi, Mungu awabariki sana, awabariki sana kwa sababu leo ni siku ya kipekee kwenu, na yumkini leo inaweza ikawa ni siku ambayo itabadilisha maisha yenu, nanyi mtadumu kusali katika kanisa hili. Mungu awabariki sana. Na kwa namna ya kipekee sana Mungu ametupatia fursa. Shemasi angepatikana kwa watoto naye angebarikiwa. Ametupatia fursa ya kipekee. Sijui ni mara mwisho lini tumesimama hapa na kujifunza, lakini leo Bwana ametupatia fursa hii ya kujifunza. Na nami kabla ya kujifunza huwa ninapenda tuimbe pambio moja hivi. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu.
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 Moyoni mwangu.
Moyoni mwangu.
Moyoni mwangu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwako.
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 Moyoni mwako, moyoni mwako, moyoni mwako. Nataka nimuone Yesu moyoni mwako. Nataka nimuone Yesu moyoni mwetu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwetu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwetu.
Nataka nimuone Yesu moyoni mwetu.
Moyoni mwetu, moyoni mwetu, moyoni mwetu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwetu. Tufumbe macho tuombe. Haleluya. Mtakatifu Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe umetupatia fursa hii. Neno hili ni lako wewe Bwana, nasi ni wasikilizaji. Lakini tunaamini ya kwamba tutakapolisikiliza neno hili na kukubali wito wa neno lako, moyoni mwetu atakaa Yesu. Na Yesu akikaa ndani yetu, e Bwana, sisi tutakuwa sio sisi tena, bali ni Kristo aliye ndani yetu. Maisha yetu haya yatabadilika, imani yetu itajengwa, nasi tutaokolewa. Tunakusihi Bwana Yesu Kristo, amen. Somo letu la leo linasema imani hata wokovu. Imani hata wokovu.
Nasi tumesikia fungu likitoka katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 7. Na fungu hili linasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Sisi sote tunamfahamu Ibrahimu. Ibrahimu alipewa ahadi ya kwamba kwake yeye atapatiwa uzao na kila aaminie atakuwa mwana wa Mungu. Wagalatia anatuambia ya kwamba wale tu walio wa imani hao ndio wana wa nani? Wa Ibrahimu. Imani ni nini? Imani ni nini? Tukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 ukianzia mstari wa kwanza. Tukifika hapo tunasema amina. Waebrania sura ya 11. Leo nitakuwa na somo fupi sana, na kwa neema ya Bwana tutaenda haraka ili tumalize haraka, watu wapate ambacho Bwana anataka kuwapata. Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma hadi mstari wa 3. Tukifika pale tunasema amina.
Amina.
Neno la Bwana linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata hivyo vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Neno la Mungu linasema imani ni kuwa na hakika na mambo yafanywaje, yatarajiwayo. Kwa ufupi, imani ni kuwa na uhakika na kitu ambacho wewe unakitarajia kitatokea hapo mbeleni. Ni kitu ambacho bado hujakiona lakini unatarajia utakiona. Ni kitu ambacho bado hujakisikia lakini unatarajia utafanyaje? Utakisikia. Ni kitu ambacho bado hujahisi lakini unatarajia utafanyaje? Utakihisi. Lakini lazima huwe na uhakika na hicho kitu. Lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana ya neno bayana ni ushahidi. Ni ushahidi wa kitu ambacho hujafanyaje? Hakijaonekana bado. Lakini Paulo anatuambia kwamba kwa hiyo imani wazee wetu walishuhudiwa. Anasema ya kwamba hata ulimwengu ulifanywa na kuumbwa kwa neno la Mungu, na si kwa vitu ambavyo vilikuwepo ndipo ulifanywa, ulifanywa kwa vitu ambavyo havikuwa dhahiri. Ndio maana leo unaweza ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Bwana anasema na iwe nini? Na iwepo miti katika ardhi, na ardhi ifunikwe na majani, na wawepo wanyama juu ya ardhi, na wawepo ndege angani, na samaki majini. Kwa neno tu la Mungu, si kwa kutumia chochote kilicho dhahiri, vitu hivi vikafanyaje? Vikafanyika. Na sisi tunaamini ya kwamba vilifanyika. Pamoja na kwamba leo tunaviona kwa macho, tunaamini ya kwamba vilifanyika vitu hivi ambavyo vilifanyika tu kwa neno la Mungu. Kwa hiyo imani kama tafsiri, imani yenyewe ni ushahidi wa imani yenyewe. Hakuna kitu kingine tunachokihitaji kuwa na imani. Kwa nini tuwe na imani? Kwa nini tuwe na imani? Waebrania hiyo hiyo 11 ukisoma mstari wa 5 na wa 6. Waebrania hiyo hiyo 11 mstari wa 5 na wa 6 anasema ya kwamba kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Mstari wa 6, lakini pasipo imani Haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunakuwa na imani kwa sababu hakuna anayeweza kumpendeza Mungu pasipo nini? Imani. Mstari wa 6 tunarudia kusema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kufanyaje? Kumpendeza Mungu. Na hata wazee ambao wameandika katika hichi kitabu cha Waebrania sura ya 11 walishuhudiwa kwa imani peke yake. Ndipo neno linasema la Bwana, yeye Mungu huwapa thawabu wao wamtafutao kwa imani. Sasa tuna vitu vinne ambavyo leo tutajifunza, ambavyo kwavyo ndivyo imani itatenda kazi katika maisha yetu. Kwa sababu tumejifunza ya kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, nasi tunatafuta namna ya kumpendeza Mungu. Tuna vipengele vinne tu, tukisha kuvimaliza hivyo, somo letu kwa ibada ya leo litakuwa limekwisha. Imani inatendaje kazi katika maisha yetu? Jambo la kwanza, imani hii ni kwa Mungu pekee. Imani hii ni kwa Mungu pekee. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 10. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 10. Tukifika hapa tunasema amina, ili tusije tukawaacha. Kama utakuwa unaandika, unaweza ukaandika pia ukapata fursa ya kurudia peke yako ukiwa nyumbani. Mathayo 8 mstari wa 5 hadi wa 10, tukifika tunasema amina. Neno la Bwana linasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Kisa hiki ni kisa cha akida mmoja. Yesu anafika Kapernaumu, anakutana na akida huyu. Akida huyu akiwa ni mkuu wa cheo katika Israeli. Naye nyumbani kwake ana mtumishi ambaye ni mgonjwa wa kupooza. Na anafahamu ya kwamba Kristo anaponya wagonjwa. Anaamini moyoni mwake Kristo ana uwezo na nguvu wa kuponya nini? Wagonjwa. Na Wakristo wengi wanaamini hivyo. Hata hapa ni nani anayeamini Kristo anaponya wagonjwa? Wote naamini ambao ni Wakristo wanaamini ya kwamba Kristo anafanyaje? Anaponya wagonjwa. Lakini tofauti yetu na akida huyu ni moja. Akida anapofika kwa Yesu naye anamwambia shida yake, Yesu anamwahidi ya kwamba nitakuja nifanyaje? Nimponye. Je, Yesu alidanganya kwamba ataenda kumponya? Hakudanganya. Yesu alipanga kwamba ataenda kumponya, na ilitosha kwa akida kukubali ya kwamba baadaye Yesu atakuja kufanyaje? Kumponya. Hata kama atakuja amechelewa na huyu mtu akafa, Yesu ana nguvu juu ya mauti, atafanyaje? Atamfufua.
Akida, imani yake inajengeka juu ya neno la Mungu. Yeye anasema ya kwamba wewe sema neno tu, kwa maana wewe una mamlaka. Akachukulia mfano wa mamlaka aliyo nao yeye dhidi ya watumishi wake, ya kwamba atakapowaambia fanya hiki na hao wanafanya, njoo anakuja, nenda naye anaenda. Kwa nini nisubiri Yesu aje nyumbani kwangu kunitembelea ili amponye mgonjwa huyu? Yeye alihitaji neno moja la nani? La Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akastaajabu, Yesu akashangaa imani iliyo ndani ya akida huyu. Wengi tunaamini Yesu anaponya, lakini hatuna imani juu ya huyu Yesu anayeponya kwa maneno ambayo ameandika katika Biblia, maneno ambayo yamesemwa katika Biblia, hatuamini kwamba yanaweza kufanyika kwetu. Ndiyo maana wengine tunaumwa na hatuponi. Ndiyo maana kila siku tunaamua kufanya vitu kwa nguvu yetu, ili hali tumeahidiwa ya kwamba tutakapomwita Yesu, yeye atafanyaje? Ataitika na atatupatia yaliyo mahitaji ya mioyo yetu. Ukisoma kisa hiki mwishoni, Yesu alitamka neno, na maandiko anasema wakati ule ule aliposema maneno hayo, mtumwa yule alifanyaje? Aliponywa. Jambo la kwanza ambalo tunataka kujifunza siku ya leo ni kwamba imani hii lazima ijengeke kwa Mungu pekee. Imani yetu isipojengeka kwa Mungu, imani hii inakuwa haina nguvu. Akida ni ushahidi dhahiri wa imani iliyojengeka kwa Mungu. Akida huyu alimwamini Yesu na aliamini yeye anao uwezo mkubwa, ndiyo maana alihitaji neno la Mungu tu kumponya mtumishi wake. Sababu namba 2, imani haina mashaka wala uoga. Imani haina mashaka wala uoga. Soma katika kitabu cha Mathayo. Mathayo hiyo hiyo sura ya 8 mstari wa 23 hadi 26. Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 hadi 26. Tukifika tunasema amina. Neno la Bwana linasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Imani haina mashaka wala uoga. Hawa ni wanafunzi ambao wamedumu pamoja na Yesu kwa kipindi fulani. Wameona miujiza aliyoifanya Yesu. Wameshuhudia uwezo ulio ndani yake, na sasa wako pamoja naye katika chombo baharini. Chombo kinapigwa mawimbi, dhoruba inakuja inakipiga kile chombo. Biblia inasema Yesu alikuwa amelala nini? Usingizi. Sisi hatuwezi jua kwa nini Yesu alilala usingizi. Yumkini alikuwa amechoka, lakini yumkini alikuwa hana wasiwasi, kwa sababu alikuwa anaamini chombo hiki hakitafanyaje? Hakitazama.
Lakini wanafunzi waliokuwa pamoja na Yesu wao wakaingia woga. Haijalishi wako pamoja na Yesu kwa namna gani, hawaamini ya kwamba wako pamoja na Yesu kwa kile chombo, na kwamba hata kusukwasukwa huku kwa chombo kunawapata wote wakiwa pamoja na Yesu. Wao wanaingiwa na woga, nao wanaenda kumwamsha Yesu. Tena wanamwamsha kwa kuwa na wasiwasi mkubwa. Yesu anawaambia, enyi wa imani nini? Haba. Sisi ni Wakristo. Wangapi wanaamini sisi ni Wakristo? Sisi ni Wakristo. Na jina tu pekee la kuwa Wakristo ni kwamba tunaamini ya kwamba tuko pamoja na nani? Na Kristo. Lakini dhoruba inapotupiga, mawimbi yajapotusonga, wengi wetu tunaingiwa na nini? Na woga. Tunaanza kulalamika, tunaanza kutafuta mbinu zetu wenyewe, tunaanza kumwamsha Yesu kwa wasiwasi. Na neno moja tu Yesu anatuambia, enyi wa nini? Enyi wa imani haba. Enyi wa imani haba. Yesu atadumu kuwa pamoja nasi mpaka lini nasi kuendelea kuwa na imani haba? Yesu atakuwa pamoja nasi hata lini mpaka na sisi tuendelee kuwa na imani haba? Sisi tutaitwa Wakristo wa namna gani ili hali bado mioyo yetu ina imani haba? Enyi Wakristo wa imani haba. Waebrania sura ya 10 mstari wa 37 hadi 39. Tukifika pale tunasema amina. Waebrania sura ya 10 mstari wa 37 hadi 39. Tukifika tunasema amina. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hata kawia. Lakini mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa na roho zetu. I say, bado kitambo kidogo sana, bado kitambo kidogo sana. Yeye ambaye anakuja atafanyaje? Atakuja. Maandiko yanasema, je, Yesu atakapokuja atakuta imani ndani yetu? Je, ataikuta imani katika kanisa? Swali la msingi la kujiuliza, kuna imani moyoni mwako? Je, Yesu anakaa ndani yako? Je, na sisi tupo kati yao wanaositasita, wenye uoga na mashaka kama walivyokuwa wanafunzi katika kile chombo? Kama bado una mashaka na uoga, ndugu yangu, ni dhahiri ya kwamba imani imekupungukia. Ni wakati wako wa kumwomba nini Mungu? Imani. Ni wakati wa kumwomba Mungu imani, ili usiwemo katika wale wanaofanyaje? Wanao sita sita. Ili ifike wakati useme ya kwamba sisi hatumo kama miongoni mwa wale wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Ni dhahiri ya kwamba wenye imani peke yao ndiyo watakaookolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili tumejifunza ya kwamba imani haina mashaka wala uoga. Jambo la tatu, imani haifi katika majaribu bali hukomazwa.
Imani haifi katika majaribu, bali hukomazwa. Tukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza ya kitabu cha Yakobo mstari wa pili hadi wa nne. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili hadi wa nne. Tukifika tunasema amina. Neno la Bwana linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo ndugu yake Yesu anaandika jambo hili, anasema ya kwamba hesabuni ya kuwa ni furaha nini? Tupu. Nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja, yeye akiwa anapitia katika uzoefu mgumu katika maisha. Nikamwambia jambo moja katika neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba hesabuni ni furaha tupu mnapopitia katika majaribu mbalimbali. Lakini udhihirisho wa majaribu, uzoefu wa majaribu sio mzuri. Kama wewe umewahi kupitia katika majaribu, majaribu yanaumiza moyo. Ni kweli ama uongo? Majaribu yanakufanya ufikirie mambo mengi sana. Tena kama ndani yako hakuna tumaini, majaribu yanaleta huzuni iliyo kubwa sana. Wewe unaweza ukawa uelewe, lakini yule ambaye amepitia katika nyakati za misiba katika familia yake, huzuni ambazo zinapangana, anaweza akawa anaelewa. Yule ambaye amepitia katika uzoefu ya kwamba katika ndoa yake ni muda mrefu hana watoto, anaweza akaelewa ladha ya majaribu. Yule ambaye magonjwa yamemwandama kwa muda mrefu, anaweza akapitia uzoefu wa majaribu. Kuna wengine uzoefu tu wa kutokuwa na kazi, maisha yamempiga, uchumi wake ni mgumu sana, anaweza akafahamu kwa nafasi fulani uzoefu wa kuwa na majaribu. Lakini neno la Mungu linasema hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mnapopitia katika majaribu mbalimbali. Kwa nini ni furaha kupitia katika majaribu? Majaribu ya imani lengo lake sio kutuangusha. Majaribu ya imani lengo lake sio kutuangusha, lakini kutukomaza kwa imani. Kama utashikilia imani yako katika majaribu lako, kama utadumu kumtafuta Bwana katika majaribu yako, hakika ni kwamba utakaposhinda utakuwa imeimarika. Hakika ya kwamba Bwana atakuinua pale utakapokuwa unaelekea mwisho kabisa katika jaribu hili. Lakini wengi wengi, wokovu unapokaribia, neema ya Bwana inapokaribia, wakiwa katika jaribu, hukata tamaa na kumwacha Bwana. Wangapi wameacha kusali kwa sababu ya majaribu fulani fulani? Wangapi wameachana na ndoa zao? Wangapi wameacha familia zao, wameondoka kwa sababu ya majaribu? Lakini neema ya Bwana ilikuwa inakusubiri tu pale mwishoni mwa majaribu haya. Neema ya Bwana ilikuwa inasubiri kukuletea ushindi mkubwa kama ungekuwa na uvumilivu kidogo. Yakobo anatuambia kwamba lengo la majaribu ni kutupatia saburi. Lengo la majaribu ni kupatia saburi. Saburi ni aina fulani ya ukomavu. Kama utaweza kuvumilia nini? Majaribu haya.
Na kuhakikishia ya kwamba utakaposhinda jaribu hili, hilo jaribu likija tena haitakuwa kwako nini? Haitakuwa jaribu. Yaani kama wewe umeshashinda dhambi ya uongo, hakuna jambo ambalo litakuja mbele yako ambalo litahitaji wewe udanganye na wewe utadanganya. Wale ambao wameshinda dhambi ya uzinzi, alipokuja majaribu ya uzinzi, hakuna namna utamwasi Mungu kwa uzinzi. Na neno la Mungu linasema thawabu ya Mungu hii pamoja na wale walio na imani. Wengi hata sala zetu Bwana hazijibu kwa sababu imani yetu ni ndogo sana. Na imani hii imeshindwa kujidhihirisha katika majaribu tunayopitia. Wengine tumeshindwa kuwa na mafanikio katika maisha yetu kwa sababu imani iliyo ndani yetu ni ndogo sana, nayo imeshindwa kudhihirika tunapopitia katika majaribu. Ndugu zangu, ni heri leo ukamshikilia Bwana wakati wa majaribu. Ndiyo maana Paulo anasema ya kwamba nijapokuwa dhaifu ninakuwa na nguvu. Pale ambapo unakuwa dhaifu ndipo Bwana anakuwa karibu na wewe zaidi, kwa maana anajua ya kwamba huyu kijana yu pamoja nami, ananitetea mimi mbele ya mwovu Shetani. Shetani anapoleta jaribu lake, yeye Bwana anataka umtetee mbele yake, ili utakaposhinda yeye akupatie thawabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne na mwisho ni neno la Mungu pekee ndiyo sababu ya imani yetu. Ni neno la Mungu pekee ndiyo sababu ya imani yetu. Soma katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Neno la Bwana, tukifika tunasema amina jamani, ili tusiwaache watu wengine. Warumi sura ya 10 mstari ule wa 17. Tumefika. Neno la Bwana linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Bwana leo anasema pamoja nasi. Ni jukumu letu kuwa na nini? Kuwa na imani. Unaposikia neno la Bwana, usi site site. Usiliweke katika mazungumzo neno la Bwana. Unajua, Wakristo wengi wanapoambiwa neno la Bwana, neno la Bwana linasema siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Katika siku hiyo usifanye jambo lolote. Sisi tunachukua hilo neno tunaliweka katika meza ya mazungumzo. Tunaanza kumwambia Mungu, unaona hii siku na mimi nina changamoto nyingi, mimi nina matatizo na familia yangu, na leo ndipo wateja wengi wanakuja katika biashara yangu. Bwana, leo tu nikatafuta hela hizi, wewe Bwana tutapatana wakati mwingine. Hiyo sio imani. Hiyo sio imani. Wengine wanapopitia katika nyakati tofauti tofauti katika maisha yao, na neno la Bwana linasema ishike neno hili, wewe usizini. Sisi tunaliweka neno hili la Bwana katika mazungumzo na akili yetu. Hatutaki kuliamini neno la Mungu kwa vile amesema Bwana na neno lake. Tunapaswa kulisikia na kuliamini neno hili bila kuliweka katika nini? Katika mahojiano. Hapo ndipo neno la Mungu. Hapo ndipo tutaona mkono wa Bwana katika maisha yetu. Unajua, wengi hata ambao tunaweza tukadhani tuna mafanikio, Ni mafanikio tu kwa sababu Bwana ametupatia neema na si kwa sababu tuna imani. Lakini Bwana anatuita leo tuwe na imani juu yake. Tuwe na imani hii ambayo kwayo tutaokolewa kwayo. Tusidumu kuwa Wakristo wa juu juu tu. Unajua, ndugu yangu mmoja alinipigia simu akaniuliza, hivi ni kwa nini mitume wa Kristo baada ya kuvuviwa na Roho wa Mungu siku ya Pentekoste walidumu wakiwa na imani na mambo makubwa yalitendeka katika maisha yao, lakini siku ya leo mambo haya hayaonekani? Mimi nikamwambia jambo ambalo ni la ukweli kabisa. Ni kwa sababu Wakristo wa nyakati za leo hatuna imani na Mungu. Yaani kama maisha yako hayana miujiza ndani yako, kama hauna jambo tofauti na yule asiyomwamini Mungu, kama jambo maisha yako hayana muujiza, hauoni mkono wa Bwana tofauti na wale ambao hawaamini Mungu, leo mwite Bwana akupatie imani. Yaani kule kuamka tu asubuhi na kutembea mchana mzima na kurudi nyumbani, usidhani ya kwamba wewe una imani na Mungu, kwa sababu wapo wengi hawaamini Mungu nao wanaamka na kufanyaje? Na kutembea na kurudi wapi? Nyumbani. Yaani kule tu ya kwamba unaenda unafungua biashara yako nawe unapata hela ya kula na wewe na familia yako, hakusemi ya kwamba wewe una imani na nani? Kwa maana wapo wapagani wengi nao wanafungua biashara zao, nao wanapata hela ya kufanyaje? Ya kula wao pamoja na ndugu zao. Inawezekana hamuelewi hili jambo. Yaani wewe kutokuumwa ukamaliza mwaka huu hujaumwa, hilo alimaanisha kwamba wewe una imani naye na Mungu. Kwa maana wapo wapagani wengi wasiomwamini Mungu, nao wanakaa mwaka mzima hawajafanyaje? Ama ninadanganya? Wapo watu wengi. Mimi nimewahi kukutana na mganga wa kienyeji. Mganga wa nini? Wa kienyeji. Yaani huyu ni kama vile mchawi nusu, pamoja na kwamba anasema anamwamini Mungu, lakini ni mganga wa kienyeji, mganga ambaye anauguliza watu, bwana, hapa leo watu wamekuja kukutembelea, kuna wachawi na vitu kama hivyo. Lakini anasema ya kwamba ana miaka kadhaa hajafanyaje? Hajaumwa. Na ukweli ninamfahamu tangu ninamfahamu mimi sijawahi kumuona anafanyaje. Je, na yeye ana imani na Mungu? Hapana. Imani hiyo lazima izidi mipaka ile ya watu wengine. Unajua kuna kisa kwenye Biblia. Petro anatembea naye aliyeumwa kivuli chake tu kinafanyaje? Kinamponya. Wangapi wanakifahamu hicho? Kivuli cha Petro kinamponya nani? Mgonjwa. Petro na Yohana wanaelekea katika hekalu. Ile hekalu linaitwa hekalu la Mzuri. Njiani pale nje ya hekalu anaketi mtu asiyeweza, mgonjwa wa kupooza. Naye wanafika pale, naye anaomba msaada. Lengo la kukaa pale ni kwamba watu wanaoingia katika hekalu wamsaidie. Petro na Yohana wanamwambia, sisi hatuna jambo lolote la kukupa, lakini kwa neno la Mungu simama na ufanyaje? Je, wewe leo unayefungua biashara yako na kuuza, una uwezo huo? Una imani hiyo? Kama hauna, Petro na Yohana walipendelewa, wewe umenyimwa? Hapana. Bwana atupatie imani. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wenzangu, ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 11, tunasoma mafungu ya mwisho kabisa.
Ili tujitoe kwa Bwana, tumuombe Bwana leo atupatie imani. Na hili ndio jukumu letu kila mmoja kumsihi Bwana atupatie imani. Tuondokane na maisha ya kawaida kawaida, ili kila mmoja awe na ushuhuda moyoni mwake ya kwamba siku ya leo, siku ya kesho, ya kwamba ametembea na Bwana. Warumi sura ya 11 mstari wa 17 hadi 23. Warumi sura ya 11 mstari wa 17 hadi 23. Tukifika hapo tunasema amina. Neno la Bwana linasema, lakini iwapo matawi mengine yamekatwa. Kimsingi Paulo anaelezea kuhusu uzoefu wa Wayahudi, namna ambavyo imani iliingia kwa Wayahudi na sasa tumepewa rehema sisi tulio wa mataifa. Nasema hivi ili watu wapate picha ambao hawawezi kuwa wanafahamu. Neno la Bwana linasema, lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu uliyepandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake, usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuae shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Basi utasema, matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi. Vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako. Usijivune, bali uogope. Kwa maana ikiwa Mungu hakuyaachia matawi ya asili, wala hata kuachia wewe. Tazama basi vema ni ukali wa Mungu. Tazama basi wema na ukali wa Mungu. Kwa wale walioanguka ukali, bali kwa wewe wema wa Mungu, ukikaa katika wema huo. Kama sivyo, wewe nawe utakataliwa mbali. Na hao pia wasipokaa katika kutokuamini kwao watapandikizwa, kwa kuwa Mungu aweza kuwapandikiza tena. Paulo anaelezea uzoefu wa Wayahudi. Kimsingi neno la Mungu walipewa Wayahudi. Bwana akadumu nao kwa kipindi kirefu, lakini wao kwa kutokuamini kwao wakamwacha Mungu. Neno hili likahamishwa kutoka kwa Wayahudi likaletwa kwa mataifa. Ndiyo maana leo sisi sote tumepata rehema kama waliopewa nani? Wayahudi. Paulo anatuita sisi kama mzeituni mwitu. Tumepewa fursa kuwekwa, kupandikizwa. Wale wanaojua kupandikiza, wengi wamepandikiza michungwa na maembe. Mti umeota lakini umekata tawi, umechukua tawi jingine ukalipandikiza. Sisi tulio wa mzaituni mwitu tumepandikizwa. Anasema ya kwamba kama tutaacha kumwamini Mungu, na sisi tutafanyaje? Tutakatwa. Lakini na wale Wayahudi kama watarudi kumwamini Mungu, Bwana atafanyaje? Atawapandikiza upya. Mkristo mwenzangu, kuwa katika vitabu vya kanisa la Waadventista wa Sabato pekee hakutakuokoa. Naomba nirudie tena. Kuwa katika vitabu vya karani wa kanisa, ya kwamba wewe ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Mungu, huko hakutafanyaje? Hakutakuokoa kama hautodumu katika imani. Kama tutaacha kumwamini Mungu, Biblia inasema ya kwamba tutaona ukali wa nani? Wa Mungu. Paulo anasema ya kwamba kuna ukali na wema wa Mungu kwa wanaoamini wema, kwa wasioamini ukali wa Mungu. Tutang'olewa sisi kama hatutamwamini Mungu. Hili ni jambo kali, lakini ni ukweli. Ukweli ndio huo. Kama tutakuja tu kujihudhurisha katika kanisa la Mungu tukaondoka, mioyo yetu ikibaki na hasira na watu, ikibaki na chuki na watu, kutokuwa na ushirika na watu, kutokumwamini Mungu, kukataa amri na sheria za Mungu katika maisha yetu, Siku moja Bwana atatukatilia mbali. Wakristo wenzangu, leo Bwana ametupatia fursa ya kujifunza neno hili, mimi na wewe. Bwana ametupatia rehema kuifahamu kweli hii, tusipuuzie. Usiondoke ukaenda nyumbani ukadhani neno hili litapita bure. Usiondoke ukaenda nyumbani ukadhani neno hili litapita bure. Na kuhakikishia ya kwamba kama hautaisikia sauti ya Bwana ukafanya mabadiliko katika maisha yako, ukamwomba Mungu akuongoze katika hatua kutoka imani hadi imani, ukielekea ukamilifu wa imani ya Kristo Yesu, utapiga hatua nyuma katika kutokuamini kwako, nawe utaelekea uangamivu. Wito wangu leo, kama umejitoa, kama unamuomba Mungu ya kwamba e Bwana, kwa kuwa mimi ni dhaifu nawe una nguvu, nisaidie, nisaidie kutoka katika kutokuamini kusogea kwako kwa kukuamini. Simama pamoja nami. Kama ombi lako leo ni kwamba ee Mungu, nimedumu katika kuzoea kuwa na uzoefu wa kuwa pamoja nao, ili hali sina imani ndani yangu, na imani hii inatoka kwako, na maandiko yanasema ni wale pekee wenye ushuhuda wa Mungu na imani ya Yesu ndiyo watakaookolewa. Nawe ni haja yako umwamini. Simama pamoja nami. Lakini kama wewe hujawahi kuwa na uzoefu huu, haujawahi kuwa na uzoefu na haya mambo ni mageni, lakini umeguswa na Roho wa Mungu katika maisha yako, na Roho wa Bwana anakuambia ya kwamba leo ni siku yako ya kufanya maamuzi kumfuata Bwana. Ni wakati wako wa kubadilika mwenendo. Wewe huna imani hii ambayo tulionao pamoja nasi, ama umerudi nyuma, lakini unataka sasa, Bwana, ninaomba nifuate hatua kukufuata wewe. Yumkini wewe sio Mwadventista Msabato, huna uzoefu na imani hii, na haya mambo ni mageni katika maisha yako, nawe unahitaji kujitoa leo kwa Bwana. Wewe ninakuomba usogee mbele tupate fursa ya kuomba pamoja nawe, ili Bwana akakuongoe, Bwana akakuandike katika vitabu vyake mbinguni, nawe ukawe pamoja na kundi la watakatifu watakaookolewa. Ninakukaribisha mbele, ninakukaribisha mbele. Sauti ya Bwana hii masikioni mwako, moyo wako ulainishwe na sauti hiyo, ili e Bwana utakapomkiri naye akukiri mbele za Baba yake. Karibu kama kuna mtu wa aina hiyo, kama kuna mtu wa aina hiyo, namkaribisha mbele. Kama yupo, kama anasita pia, basi Mungu aendelee kumjaza roho wa imani ndani yake, ili kabla ya wakati kuisha, naye apate fursa ya kujiunga na wale walio waaminifu wa Mungu. Basi kwa namna ya kipekee sana, kama haya yote ni maombi yetu, tupige magoti tuweze kumshukuru Mungu.
Baba yetu, ee Mungu unayeketi katika kiti cha enzi mbinguni, umetuhubiria neno Sabato ya leo, nasi tu dhaifu, nasi tunakiri ee Bwana, kwa kuwa imani yetu ni ndogo sana. Imani hii haifikii hata punje ya haradali. Ee Bwana, tusamehe kutokuamini kwetu. Ee Bwana, tunakuja tukiwa wadhaifu, nasi tunataka tuwe na imani. Imani hii ambayo itakuwa imara tutakapopitia katika majaribu mbalimbali. Imani hii itakayojengeka katika Kristo Yesu peke yake. Imani hii, ee Bwana, ambayo itadumu hata Kristo atakapokuja. Ee Bwana, tuongoze katika hatua hizi kwa unyenyekevu. Njia hii si rahisi, tunafahamu, lakini hakuna jambo lililo gumu usiloliweza wewe Mungu wetu. Nasi tunaomba tukawe watu wa kipekee, uzoefu wa imani ukawe katika maisha yetu katika nyakati hizi za mwisho za dunia hii. Tunajua ya kwamba dunia hii katika miisho kabisa, na Kristo Yesu mlangoni kuja kuokoa watu wake. E Bwana, utuhurumie tusiangamie. Lakini tunaamini kuna wageni kati yetu, wageni wa imani kati yetu. E Bwana, wewe uliye una uwezo wa kuijaza imani, wajaze sasa, nao wasio wageni tena katika imani, ukiwapatia nguvu kama wenyeji, ukiwajaza nguvu katika maisha yao, katika changamoto zozote ambazo kwa kukuchagua wewe watapitia, wewe Bwana ukawe kimbilio na ngao na ngome katika maisha yao. E Bwana, bariki sisi, bariki familia zetu, bariki ndugu na jamaa zetu, majirani zetu wakaione nuru katika maisha yetu, kwa kauli zetu, kwa matendo yetu. E Bwana, watu wengi wakaokolewe, jina lako likahimidiwe. Nasi tunakuita kwa unyenyekevu sana. Pokea sala zetu katika jina la Yesu Kristo, amen.